Ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka unameremeta kutoka kwa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila. Nakiri kupokea wakimbiza mwenge wa kitaifa 6 wakiongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge wa kitaifa 2024 ndugu Mzava. Lakini pia mwenge huu wa uhuru utakapokuwa katika wilaya yetu ya Ilala utakimbia katika kilomita 81, utaweza kuweka mawe ya msingi, kuzindua, kutembelea. Miradi yote hii itakuwa na thamani ya bilioni 40 na milioni 900. Lakini nakuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakimbiza salama kwa amani na kisha kuukabidhi kwa wenzetu wa Temeke, kwa mkuu wa wilaya ya Temeke ukiwa salama. Ewe Mwenyezi Mungu anisaidie.
Panuliwa katika vigezo vya mashindano ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024, kituo cha afya cha Kinyerezi ni miongoni mwa vituo 33 vya kutolea huduma za afya katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ambapo mwaka 1976 kilianza kutoa huduma kama zahanati. Ongezeko kubwa la watu katika kata ya Kinyerezi na maeneo jirani ilipelekea zahanati kushindwa kumudu wagonjwa, hususan akina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Hali hii ndio ilipelekea halmashauri kuanzisha ujenzi wa majengo manne ambayo ni jengo la upasuaji, wodi ya wazazi, maabara na jengo la wagonjwa wa nje ili kuipandisha hadhi iliyokuwa zahanati na kuwa kituo cha afya. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024, ujenzi wa majengo manne ya kituo hiki, yaani jengo la upasuaji, wodi ya wazazi, maabara na jengo la wagonjwa wa nje umegharimu kiasi cha Kitanzania shilingi milioni 546,794,704 na nukta 57. Kwa kuwa majengo hayo hayakuungana pamoja na ukizingatia kuwa eneo sio tambarare, kupitia mpango wa upendezeshaji wa jiji, halmashauri iliamua kujenga njia na kuta za kuzuia mmomonyoko wa ardhi ili kutunza mazingira. Hadi kukamilika kwa zoezi hili linakadiriwa kugharimu shilingi za Kitanzania milioni 152,437,794 na nukta 43, na hivyo kufanya jumla ya gharama ya ujenzi wa kituo hiki kuwa sawa na shilingi za Kitanzania milioni 699,232,499. Fedha hizi zote ni mapato ya ndani ya halmashauri. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, kukamilika kwa mradi huu kumeleta faida nyingi ikiwa ni pamoja na zifuatazo. Namba 1, kupunguza umbali mrefu wa kilomita 20 kufuata huduma za dharura za upasuaji kwa wajawazito hospitali ya rufaa mkoa wa Amana. Lakini pia ongezeko kwa wajawazito wanaojifungua kawaida kutoka 89 kwa mwezi kabla ya kituo hadi kufikia 170 baada ya kuanza huduma mwezi Machi Aprili 2024. Pia upatikanaji wa huduma za kibingwa za watoto, wazazi, akina mama, huduma za kinywa, meno, macho na utambuzi wa mapema wa selimundu kwa watoto wachanga. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2020.
Huu namkaribisha tena kwenye kata yetu hii ya Kinyerezi. Lakini pia kabla ya utambulisho, naomba tukaribishe uweze kutufungulia kituo hiki na kisha tusikie.
Wanaendelea kurejesha. Mwenge wa Uhuru umeona kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya na tume.